Na ni kwamba wakuu wa usalama katika kaunti ya jiji la Nairobi wameahidi kushirikiana na sekta ya bodaboda ili kukabili genge la wahalifu linalowapora Wakenya wasio na hatia wakati wa mikutano ya kisiasa. Wakiwahutubia wahudumu wa bodaboda, viongozi hao wa usalama wamesema matukio ya uhalifu yaliyoshuhudiwa wakati wa ziara ya Rais William Ruto hapa jijini Nairobi ya kutamausha, huku lawama zikielekezwa kwa wahudumu wa sekta hiyo muhimu. Kauli hii imeungwa mkono na mwenyekiti wa chama cha wanabodaboda nchini Kevin Mubadi, huku akimtaka aliyekuwa gavana Mike Sonko kukoma kuingilia sekta ya bodaboda jijini Nairobi.
Ningetaka kusema hivi kama regional chair
Asante kiongozi, asante.
order ya oil kaniambia hataki ujinga ya BK.
Wale goons ambao walikuwa wanaonekana wakifuata msafara ya rais, hao watu sio wafanyikazi wa bodaboda Nairobi. Hao ni goons ambao wa hapa Nairobi wako na network yao.
Tutajitolea kufanya kazi pamoja na security team kuhakikisha kwamba the next rallies zenye president atafanya, iwe Nairobi, iwe Turkana, iwe wapi, hakuna wizi itatokea. We are going to deal with those thugs head on. Sisi kama sekta ya bodaboda tumekataa Mike Sonko kuwa patron wa bodaboda na hatukubali. Ama mnakubali?
Na mimi ama sisi kama maafisa, we don't want to be in conflict with you. We don't want to be seen as people ambayo wana understand one another in terms of vile tutakaa kwa eneo ile yote tuko.
Let us continue with that partnership. We recognize you and we respect you a lot, and we know you are very key and important partners to the government on matters security.